Matatizo aliyokuwa nayo, bado jeuri zilikuwa katika kinywa cha Isabela. Alikuta gari ile ikiwa ina abiria wawili tu na yeye akiwa watatu. Akamuuliza kondakta gharama ni shilingi ngapi?
7,000 ndo nauli yetu dada, yaani haijalishi washukia njiani wala nini, bei ni hiyo hiyo, Makambako moja, nauli hiyo hiyo.
Kondakta yule alijibu kisharishari, akidhani Isabela ana mpango wa kumwambia anashukia njiani, hivyo ana nauli pungufu. Badala ya kuzungumza, Isabela aligeuka na kuhesabu jumla ya siti zilizokuwa pale ndani, kisha akarejea kwa kondakta.
Gari zima likijaa ndo inakuwa bei gani?
Aliuliza kiutaratibu.
Dada, kwani vipi? Mbona unataka kutuchawia asubuhi asubuhi? Mambo ya gari nzima tuna sisi tunapata shilingi ngapi na fahamu na dereva. Wewe haya hayakuhusu, wewe lipa nauli yako, kaa subiri gari ijae tuondoke. Ah, ile wengine bwana.
Kondakta alijibu huku wazi akionekana kukerwa na maswali ya Isabela. Isabela naye alionekana kukerwa na majibu ya kondakta. Alipiga hesabu za upesi na kugundua kuwa hata gari ile ijaze vipi hawawezi kuingiza shilingi 150,000. Upesi akafungua kipochi chake kidogo, wakati kondakta akidhani kuwa Isabela anajilipia nauli yake mwenyewe, alitoa kibunda cha shilingi 150,000 akampatia kondakta.
Nina haraka, naomba tuondoke sasa hivi. Hiyo ni gharama ya hizi nafasi zilizo wazi na za ziada.
Alizungumza kwa jeuri Isabela.
Kwa hiyo dada, yani hii hizi.
Alijiumauma yule kondakta, lakini Isabela hakusema neno. Kondakta akazungumza kidogo na dereva wake, upesi gari likaondoka. Wale abiria wawili wakabaki kumtumbulia macho Isabela, wakiwa na mengi ya kumuuliza, lakini wakiingiwa na vigugumizi. Hali ya mama Isabela ilikuwa mbaya kuliko ile homa ambayo alikuwa ameambiwa kwenye simu. Wakati wenyewe wakishangaa Isabela amefika vipi pale Makambako, yeye Isabela alikuwa akimshangaa mama yake aliyekuwa hoi bini taabani. Alikuwa anatetemeka huku akitokwa jasho. Haikueleweka ikiwa alikuwa anahisi baridi ama joto kali.
Mmeenda hospitali?
Isabela aliuliza swali lile, lakini hakuwepo wa kujibu. Wote walikuwa wakitazamana kwa zamu. Isabela akatambua wazi kuwa hawajaenda. Upesi akafanya mipango, gari ya wagonjwa ikafika na kumchukua mama yake hadi katika hospitali ya Ilembula. Pesa iliongea. Mama Isabela akapewa huduma zote za msingi, tena kwa matazamio ya karibu sana, lakini bado haikusaidia kitu. Mama Isabela hakuonekana kuwa na ugonjwa wowote. Ndugu msikilizaji, haya mambo yapo na ninarejea kwa mara nyingine tena, omba yasiwe tu upande wako. Baada ya siku kadhaa, uongozi wa hospitali ukawashauri kumrejesha mama nyumbani. Wakafanya hivyo. Wakati dada yake akiendeleza maombi, yeye Isabela alikuwa akiandamwa na maajabu ya ile ndoto, na alijua wazi kuwa ndo chanzo cha yote yanayotokea. Lakini atamwambia nani na akubaliane naye? Alimjua dada yake mlokole asivyoamini mambo ya kidunia. Basi Isabela akalazimika kupambana mwenyewe. Kama mama yake amefanyiziwa kishirikina, basi na yeye amtafutie tiba huko huko kishirikina. Kwa mara ya kwanza Isabela akaenda kwa mganga wa kienyeji. Huko aliishia kuongeleshwa lugha asizozijua, huku kila mara yule mganga anayenuka vibaya akicheka hovyo hovyo na kumkera Isabela. Mwisho akataja kinachomsumbua mama.
Tatizo lako limetatuliwa dada, mizimu imetatua tatizo lako. Mama yako anamchezea, mama yako anamchezea, tumewakamata, tumewakamata. Tatizo limekwisha, tatizo limekwisha.
Alimaliza mganga yule kwa kumpatia dawa na maelekezo lukuki. Isabela akayafuata yote kwa makini, Lakini hii haikubadilisha kitu. Bado mama aliendelea kubaki bila fahamu, akilishwa kwa kutumia mipira. Siku zilizidi kusogea huku hali ya mama Isabela ikiwa haina nafuu yoyote. Na kwa upande wa ratiba ya Isabela, kipindi cha mitihani kilikuwa kinakaribia. Isabela hakuwa tayari kuondoka na kumwacha mama yake. Alichofikia ni uamuzi wa kuondoka na mama yake kwenda naye Mwanza. Aliambatana na dada yake ambaye angekuwa anamhudumia pindi yeye Isabela akiwa chuoni. Jijini Mwanza hali ya Isabela ilidhofu sana na alionekana wazi kuwa alikuwa anapungua. Lakini nani angejali wakati wasichana wengi ndoto zao ni kuwa na miili midogo? Labda hata Isabela alikuwa akiutafuta mwili huo. Hawakujua kilichokuwa kinamkabili. Hadi wakati huo jioni alikuwa hajaonekana na hakuna aliyejua alipokuwa. Siku moja Isabela katika kupanga panga nguo zake alikutana na ule ujumbe ulioandikwa kwa wino wa kijani.
Afe ama ukubaliane nami.
Safari hii ujumbe huu ulionekana kuwa na uzito mkubwa sana. Isabela akaingiza zile nambari za maajabu katika simu yake na kupiga. Simu iliita sana bila kupokelewa. Alipiga tena na tena, lakini haikupokelewa. Zilipita siku 7 mbele, Isabela akiwa mnyonge sana, huku safari ya kwenda chuo akiifanya kwa kujilazimisha. Siku hii alipotoka chuoni akaikaribia nyumba yake, akashituka kusikia kama vurumai kubwa sana, huku mayowe makali sana yakisikika. Isabela akaweka wazo kuwa huenda mama yake amezinduka. Wazo lile halikudumu sana. Mara mlango ukafunguliwa na hapo akatoka mwanaume. Isabela akajawa na hasira na kufikiria kuwa dada yake ameanza kuingiza wanaume ndani ya nyumba yake. Bila kuwa na subira, Isabela akaingia upesi ili akabiliane na yule mwanaume. Ajabu sasa, tofauti na matarajio ya Isabela kuwa yule mwanaume anashituka akimwona, haikuwa hivyo. Alivyonyanyua uso wakatazamana, Isabela akajikuta anaishiwa nguvu. Alikuwa anatazamana na sura inayotisha sana kwa majeraha. Uso wa yule mwanaume ulikuwa unavuja damu na alikuwa ametawaliwa na mikwaruzo mikubwa. Mwanaume yule alijaribu kunyanyua mdomo ili aongee, lakini ikashindikana kabisa. Akalazimika kutumia ishara ya mkono kumwelewesha Isabela kuwa asiendelee na safari ya kuingia mle ndani. Kwa mwendo wa upesi Isabela akaingia ndani, hatua za haraka haraka sasa akawa anakabiliana na yule mwanaume. Tofauti na mategemeo yake kuwa mwanaume yule atashtuka, aliunyanyua uso wake akamtazama. Isabela alitaka kukimbia, lakini mwili ukawa dhaifu. Hakujua kama mwanaume yule alikuwa anajaribu kutabasamu au alikuwa anamzomea. Uso wake ulikuwa umevimba sana na ulikuwa umechubuka, ni kama alikuwa amekwanguliwa. Mwanaume huyu wa ajabu akasimama wima, akajaribu kuongea akashindwa. Akamweleza Isabela kwa vitendo kama anamzuia kuingia kwenye nyumba yake. Kuna nini sasa? Isabela alijiuliza. Mwanaume yule akazidi kumsisitiza kwa vitendo asiingie. Hakuweza kutoa sauti. Alipomaliza kumsihi Isabela kwa vitendo, alipiga hatua kutoka nje. Sasa Isabela akabaki katikati, aidha akimbie nyuma yake ama aingie. Lakini kwa suala la kuingia, aliamini fika kuwa akiingia atatoka kama alivyotoka yule mwanaume. Uoga ukatanda. Isabela akapiga hatua nyuma, akalifungua geti na kuliacha wazi, kisha akaanza kunyata kuukaribia mlango. Mara akasikia hatua zikisogea kwa kasi kutoka ndani. Isabela hakusubiri, akatimua mbio, lakini alisikia nyuma alikuwa anakimbizwa. Uzuri aliliacha geti wazi, akapita kwa kasi sana, lakini bado kiumbe nyuma yake kilimfuata. Sasa Isabela akaanza kupiga mayowe makubwa. Hatua kadhaa mbele akaanguka chini na kile kiumbe cha ajabu kikamfikia.
Kama alivyokuwa yule mwanaume na hiki kilikuwa hivyo, uso ulivimbiana na kulowa damu. Isabela alipokitazama kwa makini kiumbe kile, akatambua kuwa anatazamana na dada yake. Akajiuliza ni nini kinatokea. Dada hakuwa na uwezo wa kuongea, bali kufanya vitendo tu. Ilitisha sana. Isabela akajiuliza juu ya mama yake, na hapa akapiga moyo konde na kuhisi kwa asilimia kubwa kuwa mama yule atakuwa ameuawa. Chozi likamtoka. Sasa Isabela akaanza kupiga mayowe makubwa. Hatua kadhaa mbele akaanguka chini na kile kiumbe cha ajabu kikamfikia. Kama alivyokuwa yule mwanaume na hiki kilikuwa hivyo, uso ulivimbiana na kulowa damu. Isabela alipokitazama kwa makini kiumbe kile, akatambua kuwa anatazamana na dada yake. Akajiuliza ni nini kinatokea. Dada hakuwa na uwezo wa kuongea, bali kufanya vitendo tu. Ilitisha sana. Isabela akajiuliza juu ya mama yake, na hapa akapiga moyo konde na kuhisi kwa asilimia kubwa kuwa mama yule atakuwa ameuawa. Chozi likamtoka. Kutokana na hali ile ya utata, kila mmoja aliogopa kuingia ndani ya nyumba ya Isabela, nyumba ambayo Isabela aliizindua kwa mbwembwe sana, akiwaalika watu na hadhi zao katika tukio lile muhimu. Mwanaume mmoja ambaye alijitoa muhanga akiwa na panga lake, yeye aliingia ndani ya ile nyumba kwa tahadhari kubwa, akadumu ndani kwa takribani dakika 5, na aliporejea alisema hakuna kitu cha ajabu pale ndani zaidi ya mama yake Isabela aliyejilaza tu mahali pake. Majibu ya mwanaume huyu yakarudisha tumaini kiasi fulani, lakini Isabela angeweza vipi kuingia pale ndani peke yake? Aliwasihi majirani, hasa hasa wanaume, wawe naye pale kwa siku kadhaa. Wakakubaliana naye. Kwanza wakampeleka Suzi dada yake Isabela hospitali, kisha wakarejea nyumbani. Wakati huo mama yake Isabela akiwa chini ya uangalizi wa manesi. Hali yake kiafya ilikuwa njema kabisa. Zilipopita siku 3, Suzi aliweza kuzungumza, na hapa ndipo aliposimulia mkasa uliowasibu yeye na yule mwanaume. Kwanza Suzi alimtambulisha mwanaume yule kama kiongozi wa kiroho aliyekutana naye barabarani na kumwomba aende kumwombea mama yake aliyepoteza fahamu muda mrefu. Wakiwa katika maombi hayo, mara alishangaa kumuona bwana yule akigalagala chini huku akipiga mayowe na kuomba msaada. Suzi akiwa hajui lolote la kufanya, mara ikawa zamu yake, na hapa ndipo aliposhitushwa akikabiliana na paka mkubwa sana mweusi. Paka huyu alimrukia na kumrarua usoni huku akitokwa na sauti za hasira sana. Baada ya kushambuliwa na paka yule, hakuweza kuongea, ulimi ukawa mzito sana. Tukio hili lililotokea likawaacha watu hoi, yaani paka amewararua wawili hawa, halafu hajamgusa hata kidogo mama yake Isabela. Ama kila mmoja alidua. Wakati anayazungumza hayo, Suzi tayari alikuwa amerejea nyumbani. Isabela akaona wawili pekee hawatoshi katika nyumba ile, akamshawishi rafiki yake aitwaye Maria kujumuika naye pale nyumbani kwake. Maria akakubali bila tatizo lolote. Ujio wa Maria ukawa chanzo cha mambo mengine kuibuka. Maria akijua Isabela ni mwenzake na yeye wasiokuwa na imani kali kama Suzi, akamshawishi Isabela waende kwa mganga wa kienyeji. Maria akamwambia Isabela kuwa si bure kuwa wanafunzi wa pale Sauti walikuwa wanamwonea donge, na sasa wameamua kumfanyizia ili mradi tu kumkosesha furaha na amani. Isabela hakuyachukulia uzito sana maneno ya Maria hadi pale Maria alipotokwa na kauli hii.
Na hapa ukilemaa tu shoga, mama yetu unampoteza. Unadhani wachawi wana sababu basi? Lolote wanafanya ili kukuumiza tu.
Sasa maneno ya Maria yakamwingia Isabela, wakafunga safari hadi huko kwa mtaalamu. Huyu naye aliishia kufanya mbwembwe, mara ajikune hapa, mara amguse Isabela kichwani, kisha Akawapatia dawa za tiba ya walichohitaji, kisha akawataka warejee baada ya juma moja. Kweli wakatii masharti, na waliporejea baada ya juma moja wakakuta msiba nyumbani kwa yule mganga wa kienyeji. Hakuwa amefiwa yeye, bali alikuwa ni yeye ametangulia. Isabela katika akili yake akakiri wazi kuwa ile ngoma anayocheza ni ngumu sana. Hakika ilikuwa ngoma nzito. Baada ya tukio lile la mganga kupoteza maisha, hapakuwa tena na matukio ya ajabu ajabu, na ikawa heri mama akarejewa na fahamu. Suzi akadai kuwa ni maombi ndio yamemwamsha mama. Maria akasema ni kafara ya yule mganga imemponya mama Isabela. Yote haya Isabela hakujali hata kidogo. Alichojali ni kitu kimoja tu, hatimaye mama yake alikuwa yusalama tena, anakula na kuoga mwenyewe. Hali ya hewa ya Mwanza haikumpendezesha sana mama Isabela, hivyo baada ya majuma kadhaa akaomba kurejea Makambako. Isabela kama kawaida, hizi huwa ni fursa zake za kutumia pesa. Kwa nini asimpe kitu cha kukumbuka mama yake mzazi na cha kusimulia kwa walimu wenzake wakiwa ofisini, wakiwa wanakunywa chai bila kitafunwa majira ya saa 4? Na si mama yake tu, hata dada yake Suzi angeweza kukisimulia kila siku wanapokutana katika mazoezi ya kwaya na mikesha yao isiyoisha. Isabela akaamua kuwapandisha ndege mama pamoja na dada yake. Ni pesa tu iliyoongea. Akawakatia tiketi za kutoka Mwanza hadi Dar na kisha Dar hadi Iringa. Kitu alichosahau ni kwamba mtu mzima dawa. Licha ya kufanyiwa mambo yote haya, kila alipokuwa anapata upenyo wa kukaa na Suzi, mama Isabela hakusita kuhoji juu ya mali alizokuwa anamiliki Isabela. Alimsihi sana Suzi amwombe huyu Mungu anayemwamini amlinde sana Isabela. Mama Isabela hakuwahi kuchachawa hata kidogo na mali za mwanaye, kwa sababu alikuwa anajua mengi katika dunia. Ni aidha Isabela anahongwa na wanaume wake ama la, anajiuza ili kupata pesa zote zile. Hakujua jibu sahihi, lakini alibaki na viulizo vingi. Huko jijini Mwanza, Isabela alikuwa anaanza kurejewa na hali yake ya furaha. Alijaribu kumsahau Joni na mambo yake, na kwa sasa alihisi upendo kwa Joni umepoa ama kuisha kabisa kwa sababu ya zile ndoto alizokuwa akiota. Siku hii ilikuwa ni Jumanne tulivu kabisa. Isabela alikuwa na ratiba ya kwenda chuoni, lakini aliingiwa na pepo la uvivu akabaki tu nyumbani. Maria yeye hakuwa na vipindi, hivyo wakabaki wote. Majira ya saa 8 mchana, wakiwa wamejikita katika kuangalia filamu, Isabela alijihisi kukumbwa na usingizi mzito sana. Akamwaga Maria kuwa anaingia kulala. Alipofika kitandani, mara moja alianza kuchukuliwa na usingizi, lakini kabla ya usingizi haujampitia vizuri, mara akajihisi anakumbwa na hisia kali sana. Hisia hizi zilikuwa juu ya Joni. Isabela akakumbuka faragha zake kadhaa na Joni, akajihisi yu katika uhitaji wa huduma za Joni. Akiwa yu katika hali hii, mara akajihisi anapapaswa. Alijiuliza ni nani anampapasa, lakini kujiuliza huku hakukumaanisha alitaka aachwe kupapaswa. La, alitamani aendelee kupapaswa. Mara akasikia kanga yake pekee iliyokuwa mwilini ikiondolewa taratibu, huku mpapaso maridhawa ukiendelea katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Mara kiumbe kizito mithili ya gogo kikamlalia kifuani. Sasa haikuwa raha tena bali karaha. Isabela alijaribu kutapatapa, lakini hakuweza kujitoa katika dhahama ile, na mbaya zaidi hakuweza kufumbua macho yake kuona kitu gani kinatokea.
He, we naye mbona umelala uchi?
Sauti ya Maria ikamkurupusha Isabela, akafumbua macho yake. Alikuwa na hema sana.
Naona unamuota mumeo, maana hiyo mikelele hadi sebuleni.
Alitania Maria. Isabela akacheka kidogo, kisha akajifunika kanga yake na kulala tena. Haikuwa ndoto kama alivyoweza kudhani Isabela.
Hali yake kiafya ikaanza kuyumba, mara kichefuchefu, mara anatamani machungwa yakiletwa hataki, anataka malimao, mara anataka pilau, ila ikipikwa anakataa, anataka ugali na dagaa. Hali hii ikamkwaza Isabela na kuamua kwenda kwa daktari, huku akiamini kuwa yawezekana ikawa ni malaria. Alifika kwa daktari na kumweleza hali yake ilivyo. Daktari akamchukua vipimo vyote alivyohitaji kuchukua, na kisha baada ya nusu saa akamwita Isabela.
Nimepima mkojo na damu, nilizani kuwa ni UTI, lakini naona hauna UTI wala hauna malaria. Labda nikupongeze kwa sababu hauumwi.
Alizungumza daktari huku akitabasamu.
Siumwi. Sasa ni nini hiki jamani?
Alilalamika Isabela.
Isabela mdogo wangu, una ujauzito wa mwezi mmoja. Hongera.
Alisema daktari. Isabela aliruka kutoka pale alipokuwa na kukataa katakata jibu la daktari, lakini daktari akamsisitiza kuwa ana mimba. Isabela hakuamini majibu haya, akaenda hospitali nyingine mbili zaidi, jibu lilikuwa lile lile. Akajaribu kujipima yeye mwenyewe, jibu lilikuwa mimba. Naam, alikuwa yu mjamzito. Mwelimishaji wa jamii juu ya kuepuka mapenzi yasiyokuwa salama na mimba zisizotarajiwa. Sasa yeye anayo mimba. Mtihani. Mimba hii imetoka wapi? Hili lilikuwa swali alilojiuliza Isabela, kwa sababu alikuwa na uhakika kabisa siku ambayo alifanya mapenzi na Joni alikuwa makini sana na tarehe zake. Na Joni mara ya mwisho kushiriki naye tendo hili ilikuwa zaidi ya mwezi mmoja nyuma. Sasa anaambiwa ana mimba ya mwezi mmoja. Isabela alichanganyikiwa sana. Isabela alitamani sana kumshirikisha Maria, lakini alimjua vyema rafiki yake yule alivyokuwa bingwa wa kuropoka. Maria alikuwa na uwezo wa kutunza siri kwa masaa yasiyozidi 12 kabla ya kuitoa na kisha kujiandaa kukana kuwa siyo yeye aliyoitoa. Isabela akaona kuwa huyu si mtu sahihi, maana kitendo cha kumtangaza kuwa ana mimba ya mtu asiyemjua tayari lingekuwa doa lisilosafishika. Isabela akafikiria zaidi na zaidi, na hatimaye akamweka katika kichwa dada yake aitwaye Suzi. Licha ya kwamba dada yake huyu alikuwa ni mlokole, lakini alikuwa na kitu kingine kikubwa cha ziada. Suzi tangu utoto wake alikuwa na kifua cha chuma, kifua kinachotunza siri kiuhakika. Suzi angeweza kubeba siri za mama yake, siri za baba yake na hata ndugu zake bila kuvujisha hata moja. Isabela akamwona dada yake huyu kuwa ni mtu sahihi zaidi katika jambo hili, akampigia simu akapokea na kumweleza kuwa yupo kanisani. Wakakubaliana kuzungumza majira ya saa 3 usiku, mumewe akiwa ameingia kazini. Usiku ukafika, Isabela akapiga simu.
Dada, yaliyonikuta mdogo wako ni makubwa sana.
Alianza Isabela kusimulia mkasa mzima kama ulivyo, akaelezea zaidi juu ya ile ndoto ya kuzini na kitu mfano wa gogo, na hatimaye sasa anajikuta yu mjamzito. Isabela alimsimulia dada yake, lakini kitu ambacho hakutaka kabisa kusikia ni ushauri kuwa aende kwa walokole kuombewa. Hili hakutaka kabisa. Haikuwa kama alivyodhani. Baada ya kumaliza kujieleza, Suzi alikohoa kidogo, kisha akaanza kumweleza Isabela mambo mapya kabisa ambayo hakuwahi kuyajua. Maneno haya yalizidi kumsulubu Isabela. Suzi alimweleza kwa kina kabisa historia ya familia na ukoo wao. Hakutaka kujua ile mimba ilipatikana kwa njia gani na mhusika ni nani, bali alimweleza kuwa watoto wote waliozaliwa na kuitwa Isabela katika ukoo wao, kila walipojaribu kutoa mimba walipoteza uhai. Na kama hiyo haitoshi, binti yoyote katika ukoo ule aliyejaribu kutoa mimba, ikiwa atanusurika kufa, basi atakuwa mgumba maisha yake yote.
Isabela, nadhani Anti Salome unamuona mwaka wa 10 huu hana mtoto.
Binamu Stella unamuona anahangaika kila kona hadi India amepelekwa na mume wake, hakuna mtoto. Kuhusu Dameri na shangazi Mage, wote hao nawaona walijaribu kutoa mimba. Isabela, nakuomba sana usije ukaitoa hiyo mimba.
Alimaliza Suzi kumsihi Isabela wakaagana. Isabela alibaki kulia kama mtoto, yaani kwa kusimamia maneno ya dada yake, basi alitakiwa kuzaa mtoto asiye na baba, mtoto wa gogo, na ikiwa atathubutu kuitoa basi ajiandaye aidha kufa ama kuwa mgumba maisha yake yote. Hata hii nayo hakuwa tayari. Isabela alijiona kabisa akiwa na tamaa ya kuendelea kuishi. Akalitazama tumbo lake dogo, akafumba macho na kujengea picha pindi litakapokuwa kubwa sana na ule ufupi wake atakavyochekesha. Kwa haya yaliyomkuta Isabela, akakiri kuwa Mungu alikuwa na upendeleo, anawaacha wengine wanacheka, huku yeye akiwa mtu wa kulia na kuomboleza. Akajisahau kabisa kuwa alipozipata pesa aliona amepata kila kitu. Isabela bado hakuwa ameridhika. Aliamua kugawana pesa zake na mganga mwingine wa kienyeji, lakini safari hii hakutaka awe mjanja mjanja wa hapa Tanzania. Alitaka mganga kutoka nje ya nchi. Akalala bila kumshirikisha mtu yeyote. Kesho yake akafunga safari hadi Igoma jijini Mwanza. Huku ndipo aliwahi kuona kibao cha mganga kutoka Nigeria. Akaenda na kwa mandhari ya nje tu akakiri kweli huyu alikuwa mganga. Kuanzia getini unaandika jina lako kwa mlinzi, kisha unakaguliwa. Kuna sehemu ya mapokezi na sehemu nzuri ya kupumzika ukisubiri kuonana na mganga. Kwa mandhari yale alionekana kuwa hana njaa mganga yule. Isabela alisubiri kwa masaa mawili hadi alipopata nafasi ya kuonana na mganga yule mrefu mweusi ambaye ofisini kwake palikuwa na mkarimani. Isabela hakumhitaji mkarimani yule kwa sababu alikuwa akikijua Kiingereza. Alimueleza yule mganga kilichotokea hadi kupata ile mimba. Mganga akamtazama kisha akatabasamu na kumpa maelekezo ya kutosha, na hatimaye akamsihi arejee saa 2 usiku. Hakumuomba hata shilingi 500. Isabela akazidi kumwamini. Majira ya saa 2 akarejea, akapelekwa katika chumba kikubwa kilichokuwa na kitanda cha futi 6 kwa 6. Mganga akamwambia Isabela kuwa ana mimba ya jini hatari kupita yote, mimba ambayo akiendelea kuilea ni sawasawa analea kifo chake, na atakufa siku ile ambayo anajifungua. Kisha mtoto wake ataishi na kukimaliza kizazi chote cha Isabela kwa mateso makali sana. Kwa misingi hiyo basi inatakiwa mimba ile ya jini itolewe.
Isabela, hii ni vita kubwa sana,
aliunguruma mganga yule.
Tafadhali nisaidie baba yangu,
alisihi Isabela. Yule bwana akatabasamu, kisha akampa maelekezo Isabela, akamwambia aondoe nguo zake zote mwilini. Isabela akasita, yule bwana akasisitiza. Isabela angefanya nini sasa? Na alikuwa amejipeleka mwenyewe. Akatoa nguo zote, ikabaki chupi pekee. Yule mganga akamkazia macho yake. Isabela akawa hana jinsi, akatoa akabaki kama alivyozaliwa. Mganga akamshika mkono na kisha akamsogeza hadi kitandani na kumwamuru alale chali. Isabela akalala huku akijisikia vibaya bwana yule kumtazama akiwa uchi wa mnyama. Baada ya hapo alianza kusema lugha zake za maajabu, na mara akapiga makofi mawili hewani. Taa ikazima pale ndani pakawa giza. Hofu ikamwingia zaidi Isabela. Hatua kwa hatua yule bwana akafika pale kitandani akiwa na hema juu juu. Hofu ya kubakwa ikamwingia Isabela, lakini alikuwa amechelewa kupatwa na hofu ile. Mara akaanza kupapaswa na mganga yule, akajaribu kufurukuta lakini hakuweza.
Isabela akajaribu kupiga kelele, lakini akatanabahi kuwa koo lake ni kavu sana, hakuna anachoweza kusema. Na hapo akajihisi kiu kikali, akamnong'oneza yule mganga akamwambia kuwa ana kiu. Mganga hakujibu, badala yake akawa amemdhibiti Isabela. Uzito wa huyu mganga ulikuwa sawa kabisa na ule wa lile gogo lililomtia mimba ya maajabu. Kiu ya Isabela ilizidi, lakini ajabu haikuwa kiu ya maji. Isabela alikuwa na kiu asiyojua inahitaji nini, na wakati huo yule mganga alikuwa haishi kumpapasa huku akiunguruma. Isabela alipogundua kuwa asipojitetea ndani ya sekunde chache atabakwa, akaamua kufanya jaribio la mwisho. Akausogeza mdomo wake hadi katika shingo ya yule bwana, akamng'ata kwa lengo la kumuumiza ili amwachie. Ajabu haikuwa hivyo, lile jasho lenye chumvi chumvi likamnogea Isabela, akamng'ata zaidi, na sasa alikuwa anakunywa damu ya yule mganga. Yule mganga alirukaruka, lakini Isabela hakutoa meno yake, aliendelea kukata kiu yake kwa fujo. Kiu ilipokata na mganga yule alikuwa ametulia tuli. Isabela akasimama wima huku akishindwa kuamini kuwa amekunywa damu ya mtu. Akatembea upesi hadi ukutani, akapapasa na kukutana na swichi akawasha. Macho yake yakawa yanatazamana ana kwa ana na jitu kubwa jeusi likiwa limejilaza kitandani bila kuwa na fahamu hata chembe. Isabela akavaa nguo zake, kisha akasogea na kumtikisa yule mganga mwenye jeraha shingoni. Hakujibiwa. Isabela akajifuta midomo yake na kutazama kama kuna damu. Hakukutana na kitu, lakini koo lake alihisi kabisa amemeza damu. Akajaribu kujitapisha, haikuwezekana. Isabela akajivika ujasiri, akafungua mlango na kutoka nje. Akapiga hatua hadi kwa mlinzi, akaaga na kuondoka zake. Akapanda teksi na kumwamuru dereva amfikishe hadi nyumbani kwake. Akiwa ndani ya ile teksi majira ya saa 4:30 usiku, simu yake ikaita. Awali akadhani kuwa atakuwa ni Maria, lakini alipotazama moyo ukapiga kwa nguvu sana. Alikuwa ni Dr. Davis. Kwa mshituko aliokuwa ameupata hakuweza kupokea hadi ikakatika, akadhani dokta atapiga tena, lakini dokta hakupiga, badala yake akatuma ujumbe.
Nakutakia usiku mwema Isabela, na kazi njema pia.
Isabela hakujibu, alikuwa amevurugwa sana. Naam, ndugu msikilizaji, baada ya kimya cha muda mrefu, Dr. Davis amerejea tena. Kuna nini katikati hapa? Vipi kuhusu hii mimba ya maajabu? Usikose mwendelezo wa riwaya hii.